Mimi nawakilisha rais hapa, sio bana, na asija akatereza akafikiri kwamba nawakilisha vyombo vya dola. Yani naloliona kwenye mkuu wa mkoa wa Arusha, yeye anafikiri yeye amelewa ile kwamba ameambiwa kwamba yeye polisi anaweza kuwaagiza na wakatekeleza. Kwa sababu mimi nikiambiwa polisi mkamate yule hawatafanya hivi. Sio bana. Lakini mtendaji kwenye kijiji akiamua mgambo wa kijiji wananikamata. Sio bana. Yani, mwenyekiti aliyechaguliwa kwenye kijiji akiamrisha fulani akamatwa hawezi kumsikiliza. Yani ni lazima apitie mtendaji. Mwenyekiti wa halmashauri wa wilaya ni mtu ametokana na madiwani, wamechaguliwa, wamekaa, ndio watoa maamuzi makubwa, lakini hana mamlaka juu ya polisi. Mwenye mamlaka juu ya polisi kamata yule ni mkuu wa wilaya, lakini mkuu wa wilaya hajachaguliwa na mtu yeyote kwenye wilaya ile. Sasa anatakiwa awe makini kwamba hii mfumo huu kikatiba una kasoro, kwa sababu inamaanisha wewe unatumia nguvu dhidi ya watu ambao ndio wanamchagua aliyekuteua wewe. Kwa hiyo unatakiwa kuutumia kwa umakini na sio kwa kujidhania wewe ni mamlaka ya serikali. Hapana, wewe ni mwakilishi wa kisiasa wa rais. Yaani afadhali hata na mkurugenzi angefanya hivi. Yaani mkurugenzi wa wilaya, mkurugenzi labda afisa utawala wa wilaya wa mkoa anaweza kufanya hivyo. Yaani lakini mkuu wa mkoa ni kiongozi wa kisiasa aliyewekwa na rais. Sasa huyu wa Arusha alikuwa yani ukimwangalia yani kichwani mwake alikuwa anafikiri yeye ni kama ameteuliwa na gavana wa Uingereza na yeye wale watu wa Arusha hawawezi kumueleza chochote. Yani sasa huyu rais amechaguliwa. Sasa yani wewe ukijifanya kwamba yani kwa sababu wewe umejaza mikoba ya aliyekuwa provincial commissioner wa enzi za mkoloni ambaye yeye alitumwa na governor, governor hajateuliwa na mtu yoyote, hajachaguliwa na mtu yoyote. Yani watu wakimchukia haimuhangaishi, sio bwana? Watu wakisema kwamba yani umetuudhi haimuhangaishi, lakini rais lazima imuhangaishe watu kusema kwamba yani umetuma mtu ametuudhi. Sasa huyu anajisahau, anasahau kabisa, yani hata bila kuamini au kutoamini message alizosema alitumiwa na mkuu wa mkoa, anamtumia God bless Lema kwamba mimi nitakushughulikia.
Lema.
Yani sasa huyu ni yani alisahau kwamba yani ina maana rais anaweza kanitumia mimi message nitakushughulikia. Si watu wote watashangaa, yani unanielewa? Lakini mkuu wa mkoa amejisahau kwamba yeye anawakilisha rais na rais amechaguliwa.
Lakini mwalimu mkuu wa mkoa baadaye alikuja kukanusha kwamba hajatuma ujumbe mfupi wa maandishi kwenye simu ya Lema.
Lakini matendo yake kwa mfano ameitwa kwenye mkusanyiko wa wanafunzi ambao kuja kwake kulitokana na kuombwa afanye hivyo na Godbless Lema, na akawakuta wanafunzi vyombo vyote vya habari vieleza hivyo, nafikiri sidhani kama vyote vilikosea, kwamba aliitwa akaja akawakuta wamekusanyika mahali. Yeye kichwa kwanza anasema mimi ni hapa mlipokusanyika mjakaa vizuri, mimi siwezi kuwahutubia mpaka mkae vizuri, hakuna microphone.
Sina microphone.
Sasa yani hivi rais huyu amechaguliwa, yani huyu alikuwa ana hivi, hii ilikuwa ni tabia ya mtu aliyechaguliwa anayewaheshimu wale mbele yako, wale ni sehemu ya watu wanaokuchagua wewe. Unatakiwa kuwa mnyenyekevu, usilewe kwamba yani wewe unaweza kaamrisha wapigwe mabomu. Yani hiyo kuwapigwa mabomu, yani wewe sio uwakilishi governor, wewe hauko hapa kuwatisha. Yani mkuu wa mkoa aachane na dhana ya kwamba yani yuko pale kuwatisha watu. Hapana, wewe unawatishaje? Yani wewe ni unawakilisha rais, rais anaweza kawatisha watu? Rais anaochaguliwa, sio bana. Yani anayetakiwa kuwatisha watu ni polisi. Yani sio mkuu wa mkoa. Yani mkuu wa mkoa anatakiwa yani ajue saa zote asijichanganye. Yani yeye sio mkuu wa polisi, yeye sio mkuu wa majeshi, yeye sio mkuu wa upelelezi, yeye sio mtu, yeye sio chombo, yani yeye sio kifaru. Yeye ni meza ya mazungumzo na wananchi.
Lakini mwalimu, tumeona kupitia vyombo mbalimbali vya habari, pia mitandao ya kijamii, vile vipande vya filamu ambavyo vilirekodiwa, naweza nikaita ni filamu ile kwa sababu yani hali ilivyoanza na mwisho wa siku jinsi ilivyokuja kuwa imekuwa ni tofauti na mategemeo ya wale wanafunzi, kwa sababu ilifika hatua wakaamua tu kumuondoa mkuu wa mkoa baada ya kuzomewa na mabomu ya kanza. Nini hasa tafsiri ya jambo hili kwa kuangalia mamlaka alionayo mkuu wa mkoa na mamlaka ya mkuu wa jeshi la polisi mkoa na hao watendaji ambao ni maaskari waliotumia mabomu?
Mimi nafikiri mfumo wetu wa kikatiba wa kuweko na mtu ambaye hajachaguliwa Unaona bana? Yaani kama ungemweka mtu ambaye hajachaguliwa anajua saa zote saa 24 kwamba mimi nawakilisha rais aliyechaguliwa na hao waliomchagua, nahitaji saa zote mimi kazi yangu ni kumzuia, yani kuzuia watu wasimchukie, wasimuone mbaya, yani angefikiria hivyo. Sasa huyu vitendo vyake vinaonyesha kwamba hajabeba hiyo dhana, na mfumo wenyewe bahati mbaya ni huo wa kuweka mtu aliyeteuliwa, kwa sababu mtu aliyechaguliwa asingefanya aliyoyafanya. Mtu aliyechaguliwa asingefanya aliyofanya mkuu wa mkoa. Yaani angekwenda pale, angekuwa amekwenda pale kama msuluhishi, kama mnyenyekevu, kama mtu wa kusikiliza. Lakini huyu amekwenda pale kama mamlaka, kwenda kuwatisha, kuonyesha yeye ndio yeye, na anatamka yeye mwenyewe kwamba yani mimi ndio serikali. Unaona bana, yani mtaona sasa, si mnataka serikali, yani yeye sio serikali, yani hata rais hivi mimi sijawahi kumsikia rais yoyote anasema mimi ndio serikali. Ni kweli, I mean, lakini hatangulizi hiyo. Yani kwa sababu yeye serikali maana yake ni vyombo vyenye mabavu, sema polisi, jeshi. Rais ni rais, ni nembo ya utaifa wa watu. Kwa hiyo yeye yuko pale anaagiza wale na anawaambia watumie busara, si ndio? Sasa na mkuu wa mkoa alitakiwa kufikiria hivyo, si ndio? Kutanguliza hiyo, kutanguliza kazi yake ya kisiasa, sio kazi yake ya kipolisi, kwa sababu polisi wapo. Lakini sasa utaratibu vile vile huwa kwamba mkuu wa mkoa akizomewa, polisi mara moja wanaanza kushughulikia. Mimi nafikiri ni utaratibu sio sahihi, unanielewa? Kwa sababu kuzomewa ni kitendo cha kisiasa. Unakijibu kisiasa kwa kutafuta jinsi ya kusikilizwa na wale watu. Unanielewa? Yani ndio maana unaona rais wakati mwingine anajinyenyekeza, anawapungia watu. Yaani rais yani anajua anaweza kaamrisha watu wapigwe mabomu wote. Yani lakini hafanyi hivyo.
Hata Rais Mkapa alishazomewa pale UDSM.
Lakini alitumia busara. Hawezi kuambia kwamba wapige mabomu kwa sababu wamenizomea. Hapana. Mimi unanielewa? Wewe ni kiongozi wa kisiasa. Sio kiongozi wa kijeshi. Hii sio nchi ya kijeshi. Sio bwana, okay? Lakini nafikiri kuondoa hii mzizi wa fitna ni kufanya wenzetu Kenya walichofanya. Ngazi zote, za wilaya, za mkoa, za kijiji, watu wenye mamlaka ya kutoa maamuzi ya aina hiyo yanayofanana na kama maamuzi anayotoa rais kama amiri jeshi mkuu. Yaani kwenye ngazi ya wilaya, kwenye ngazi ya mkoa, kwenye ngazi ya kitongoji, wanaowakilisha waziri, amiri jeshi mkuu, majeshi yote ya ulinzi na usalama, lazima wawe ni watu waliochaguliwa. Kwa sababu watatumia madaraka yale kwa makini. Unanielewa? Kwa sababu wamechaguliwa wananchi wa pale, si ndio pale?
Wamechaguliwa kwa kura za wananchi.
Okay, yaani wewe kama wewe mwenyekiti wa kijiji ndio utakayekuwa unayetoa kauli ya kusema mgambo mkamate yule. Wewe utatumia mamlaka hayo ovyo? Hapana, kwa sababu wewe unachaguliwa. Sio bwana, okay? Hivyo hivyo kama wewe mkuu, kama ngazi ya wilaya, kama wewe uliyechaguliwa na ujumla wa watu wa pale wa wilaya ile, wewe ndio uliokasimiwa mamlaka ya kusema polisi kamata yule. Yaani wewe utatumia madaraka yao ovyo? Haiwezekani. Hivyo hivyo kwenye ngazi ya mkoa. Kwa hiyo matokeo yake ni kwamba huwezi kutumia madaraka na nchi kwa mfano kama Uingereza, tena viongozi wa kisiasa wametengeneza mfumo wa kama ule wa Kristo anaita wa Pontio Pilato, anasema bwana namkabidhi huyu jamaa aendelea naye, mimi bwana simo. Wametengeneza mfumo polisi wana mamlaka zao na sheria zao na kanuni zao. Ukiniambia mimi nikamate yule, mimi kama polisi nakwambia kwa kifungu kipi cha sheria? Sio kwamba mimi nikamate yule, kwa sababu mimi nikimkamata mtu natakiwa kukaa naye kwa muda fulani kabla sijampeleka mahakamani. Na ndio ilitokea kwa Lema, wakahangaika hangaika, yani huyu mkuu wa mkoa amesema mkamate, yani kuhusu nini? Yani ushahidi haupo. Huwezi kukamata mtu bila ushahidi. Unanielewa? Yani mkuu wa mkoa kutamka tu kwamba yani mtu akamatwe sawa, lakini polisi wana sheria zao inayosema kwamba yani huwezi kukaa na mtu uliyemkamata wakati huna ushahidi. Yani kwanza kumkamata mtu bila ushahidi wa kwamba kuna kitu unamtuhumu ni kitu sio cha kawaida. Yani hilo, yani lazima uwe na ushahidi ndio unakwenda kumkamata mtu. So unamkamata mtu alafu baadaye ndio unatafuta ushahidi kama ana kitu anatuhumiwa. Wewe vipi? Lazima uwe na ushahidi kwamba yani anatuhumiwa kitu. Tena unajihakikishia wewe mwenyewe kwamba yani ana kitu anachotuhumiwa nacho.
Sio bana, ndio unahangaika kumkamata. Sasa hapa sisi tumegeuza kwa sababu tuna dhana vichwani humu za ukoloni. Kwa sababu ukoloni unatawala kwa vitisho, kwa kuwagandamiza watu, kuwafanya waogope mamlaka. Lakini katika dhana, katika dunia.